Katika maisha yetu ya kila siku tumekuwa tukitamani kuweza kubaki na hamasa, hasa hamasa ambayo inatusukuma kuweza kufanya vitu kwa ukubwa. Inaweza ikawa ni jambo fulani kwenye maisha yetu ama kitu cha aina fulani kwenye maisha yetu. Tuweze kufahamu njia tofauti ambazo zinaweza zikakusaidia kukufanya uzidi kubaki kuwa mtu wa hamasa katika hali ya kutimiza malengo ama kufanya jambo fulani. Kwanza kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa. Kwanza inatakiwa uweze kuelewa, je, ni kitu gani ambacho unakifanya? Hii itakusaidia zaidi kuweza kufahamu kuhusiana na matokeo ya kitu hicho, lakini pia faida gani ambazo utazipata pindi ambapo unafanya kitu hicho. Na hii itakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza kuwa ni mtu wa hamasa, na hii ni kutokana na matokeo ya hicho kitu. Lakini pia jambo lingine inatakiwa uweze kufahamu ni yapi malengo yako. Ukiweza kufahamu malengo yako, hii itakufanya uzidi kuwa ni mtu wa hamasa kila kukicha. Siku zote tumekuwa tukiweza kufanya makubwa, lakini pia tumekuwa tukitamani kuweza kufika mbali, na hii ni kwa sababu ya malengo makubwa ambayo tunayo. Ili uweze kuhamasika kufanya kitu fulani ama uendelee kubaki kwenye mstari wa hamasa, ni lazima uweze kufahamu, je, una malengo gani? Na kama hayo malengo kuna kitu yanahitaji uweze kuyafanyia, basi ni hakika ndipo utakapokuwa mwanzo wa kuhakikisha unafanya hilo jambo ama hicho kitu. Lakini pia hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye una maono ambayo ni sahihi. Tengeneza maono ambayo yanakuwa ni ya kutengeneza njia iliyokuwa sahihi kulingana na malengo yako. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia zaidi. Siku zote ukiwa ni mtu ambaye una maono ambayo ni sahihi kuhusiana na kitu ambacho unahitaji kukifanya, hii itakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza kwenda kule ambako unahitaji kufika. Na hii ni katika hali ya kuweza kufanya kile kitu ambacho kinahitajika kuweza kufanyika katika mfumo wa maisha yako. Na hii itakusaidia zaidi kuweza kukufanya uzidi kuweza kuwa na hamasa zaidi na kukufanya uzidi kupambana. Lakini pia inatakiwa uanze kuzifanyia kazi plani ama malengo ambayo unayo. Hichi ni kitu ambacho kitazidi kukupa hamasa kila kukicha pindi ambapo unafanyia kazi yale malengo ambayo yapo, kwa sababu utaona kuna mabadiliko fulani kwenye maisha yako, na mabadiliko hayo yanakuwa ni kama vile hatua, na haya yatakusaidia zaidi kuweza kufika kule ambako unapahitaji. Ni jambo ambalo litakuwa ni zuri na kubwa zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utabaki kuweza kuwa na mtazamo chanya. Mtazamo chanya utakutengenezea mazingira makubwa ya kuzidi kuhamasika na kubaki kuwa ni mtu mwenye hamasa kila kukicha. Ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, kwa sababu hii itakufanya uzidi kuweza kuona njia ya mafanikio kuliko kuona njia ya kufeli. Ni jambo ambalo ni kubwa zaidi na ni kitu ambacho ni kizuri. Hivyo kila wakati jitahidi kuweza kuwa ni mtu mwenye mtazamo chanya. Ni kitu ambacho kitakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza kuyasogelea mafanikio na maendeleo makubwa maishani mwako. Lakini pia inatakiwa uweze kuchagua mstari ama upande wa kuweza kufanikiwa zaidi. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo litakusaidia zaidi. Hivyo kama unahitaji kuweza kubaki kuwa ni mtu wa hamasa, chagua mstari ambao unakuwa ni wa kufanikiwa kuliko mstari ambao unakuwa ni wa kufeli, kwa sababu mtu ambaye anakubali kuweza kufeli mapema, huyu basi anatengeneza mazingira ya kufeli kabla hata hajaweza kutimiza malengo ama ndoto ambazo anazo. Lakini pia hakikisha ya kwamba unajiingiza katika hali ambayo inakuwa ni ya kupambana, lakini pia kuweza kuhakikisha malengo ambayo umeyaweka na majukumu yaendelee kutimia kila wakati, kiwe ni kitu ambacho ni endelevu. Hii itakusaidia kuweza kuongeza hamasa yako kila kukicha, na hii ni kwa sababu kwa asilimia kubwa kazi nyingi na kubwa utakuwa tayari umeifanya, na kila wakati utakuwa umeitengenezea mazingira ya kuzidi kuweza kuifanikisha ama kuipigisha hatua katika sehemu fulani. Lakini pia jambo lingine ambalo linatakiwa ni kubaki katika msimamo mmoja. Ukiamua kufanya jambo basi lifanye, na pindi ambapo utaamua kulifanya katika hali ya kuwa na msimamo, ni hakika unaweza ukapiga hatua Lakini pia malengo yako yanaweza yakafanikiwa, na hii ni kwa sababu tayari umeamua kulifanya hilo jambo. Lakini pia inatakiwa uweze kuyafurahia yale malengo ambayo umeyaweka katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho kitazidi kukupa hamasa na utabaki kuwa ni mtu wa hamasa kila kukicha. Hivyo kama unazidi kuweza kufurahia kile kitu ambacho unakifanya, iwe ni kazi ama mazingira fulani, haya yatakusaidia zaidi kuhakikisha unafika kule ambako unapahitaji. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye unajitazama mbele katika hali ya kufanikiwa. Ukiwa ni mtu unajitazama katika hali ya kufanikiwa, basi hakika utazidi kuhamasika kila kukicha, kuzidi kuweza kufanya kazi kwa bidii ili uweze kuyafikia malengo ama ndoto ambazo unazo. Ni kitu na ambacho ni kikubwa na kizuri zaidi. Nikushukuru sana kwa muda wako. Niseme asante sana kwa kuwa na mimi katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media. Kipindi hewani ni Funzo. Nikutakie kila laheri na mafanikio makubwa maishani.